Sote ni kusema sisi sote tuko wamoja katika Kristo Yesu.
Amina.
Tukitembea na huo upendo, Baba atanipokea kama ndugu. Akikuja Bujumbura nakuja ni kwake kunyumba. Hakuja aseme kwa Barundi, anakuja ni kwake kunyumba. Tukienda hivyo ulimwengu tunaiokoa. Mimi sina na mpaka, ndio kwa maana usinitilie mpaka kesho. Mungu aliona kwamba nikiweka Edeni nitie mtu wa kulima ile shamba na kuichunga, kutakuwa piko mpaka. Amen. Lakini pakiwa mzabibu wa kweli na yeye akilima, ulimwengu mzima hakutakuwa mpaka ndani ya Kristo. Ndio kwenye pako tofauti ya mtu wa Mungu na mtu wa dini. Nasikia mama?
Mm.
Ukifika Burundi, Apostle Roger anaishi wapi? Dr. Roger anaishi wapi? Watakuleta. Wewe usiseme kwamba mimi nakuja kwa Burundi. Sema unakuja kwetu kunyumba. Amen.
Amen.
Ingekuwa hivyo singekuwa hapa. Ningekuwa kufani. Nafika Kenya naambia wa Kenya mimi ni Mkenya. Nikaomba gisi Wataita wanasalimianaka. Na mimi wakanifundisha Kitaita. Nikamwambia Bwana Kasosa. Bwana Kaso, Bwana Kasosa. Mashindamana. Nashindamana. Haleluya.
Amina.
Bwana Kaso maana yake Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kaambia tunasikia mnaongea Kitaita, ndio niko Mtaita. Kwa maana niko Mkenya, niko ndani ya nchi yetu ya Kenya. Aliyeumba hii nchi ni Mungu. Mimi mtumishi wa nani? Wa Mungu. Muinchi ya nani? Ya Baba aliyeiumba. Mtoto wa nani? Wa Mungu. Muinchi yake. Sasa unatafuta untilia mpaka wa nini? Angalia watoto wa Mungu na kitu niko naomba watumishi wa Mungu tufanye kitu kimoja. Wazungu walitosha visa. Europe hakuna visa, Amerika hakuna visa, lakini huku kwetu kutoka hapa na pale paka visa.
Visa ipo.
Jua nini? Kusudi sisi watu weusi tuendelee kufungana, kwa maana wanajua elimu yote na akili ya Mungu iko ndani ya watu weusi. Tukiwapatia uhuru wa kujipanua sana, tutakuwa watumwa wao kesho. Sasa wanatutawala kwa akili ya dunia, inabidi na sisi tuwatawale kwa neno la Mungu.
Amina.
Kwa maana mzungu hana neno la Mungu, alijue. Na kama unabisha mwenye kuwa na university ile mko ndani bazungu, na kupatia tu question mbili ubandikie ubatumie. Question ya kwanza, wakati Mungu alipoumba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa na utupu, giza ilikuwa juu ya uso wa kilindi. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema nuru iwe, na nuru ikawa. Akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ilikuwa magharibi, ilikuwa asubuhi, siku ya kwanza. Siku ya nne uumbaji, Mungu anasema kwamba iwe na miangaza pa nafasi ya mbingu itenge mchana na usiku. Mungu akafanya miangaza miwili mikubwa, akaumba jua na mwezi na nyota pia. Sasa swali langu la kwanza ni hili. Hii nuru ya kwanza ilikuwapo. Nuru ya kwanza ilikuwa siku ya kwanza ya uumbaji ilikuwa kwa kitu gani wakati Mungu alikuwa hajaumba jua, hajaumba mwezi, hajaumba na nyota? Wakupe jibu utaniandikia. Haleluya.
Amen.
Baba watanipa jibu. Ne peut pas avoir de lumière sans luminaire. S'il y a une lumière, c'est-à-dire il y a aussi le luminaire. Sasa hii lumière ilikuwa msiku ya kwanza ya uumbaji, luminaire yake ilikuwa nini na ilikuwa wapi? Bakupe andiko. Mungu yuko huko kwetu, tuko naye. Na nyewe wanataka kwenda Ulaya, mumbebe Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema bongo mama. Eh? Swali lingine waambie Mungu ni roho, akafanya mtu wa mavumbi namna gani? Na yeye ni roho. Wakuonesha ule mtu alikuwa anatengeneza ile stati. Wakuoneshe ni nani? Ona niangalia, sijui niko naongea na wahitimu hapa. Mtanisamehe waamini.
Hamna shida.
Napenda muwe na kiu ya kuja kusoma maneno ya Mungu.
Amina.
Neno la Mungu linasomewa, linafundishiwa.
Mm.
Sijakumalizia jaribu. Unaona zile jaribu zote shetani amjaribu Yesu, hakuna hata kitu cha kweli shetani alisema. Hakuna hata cha kweli. Yaani hana kitu, wewe ndio uko navyo. Mkuu.
Kama bibi yako haiko, wewe utakuwa. Kama yeye haiko, wewe hauko, yeye atakuwa. Kusema nyinyi wote wawili mko wasama.
Samahani.
Sasa kwa nini hamuheshimiani, hamupendani? Haleluya. Kama kanisa iko hapa ni kwa sababu iko. Kwa sababu iko ndio kwa maana niko. Kama haiko mimi siko. Haleluya.
Amina.
Na kama siko yeye asikie haya maneno. Kumbe tunapaswa kuwa kitu kimoja. Tunapaswa kuwa kitu kimoja katika Bwana. Hakuna mtu mwenye iko na thamani kuliko mwingine. Hakuna. Kijana kuja hapa nikuonesha kwamba mimi sikushinde kitu, mimi nasimama hapa. Huyu kijana mimi simshinde kitu. Ninavaa suti, anavaa mpia. Namshinda kuvaa suti, ananishinda kuvaa mpia. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukifika pasi wako naomba kazi, mimi itanibidi niende kutosha suti, lakini yeye alishajiandikisha zamani, nipe kazi nianze. Mimi kurudia kazi nakosa, yeye anaipata. Sasa Valeria yangu iko wapi na wakati mimi nakosa kazi yeye anaipata? Sura kama tuna shetani anatuchezesha tu na vitu tudogo tudogo tu. Na vitu vyote ni sisi tunavyo. Ema, siku nitafundisha nyumba mje wa mama, nawapatia siri hata ya watoto mwanao wazaa. Ona namna gani unapasha kuzaa mtoto mwenye kuwa na akili, mwenye kuwa na elimu, anatoka ni mpaka kwa wazazi wawili. Haleluya.
Amen.
Na ndani ya kanisa, kusudi kanisa liwe imara, linatoka ni mpaka kwa mzazi mwenye kusimamia kanisa. Na mwalimu, kusudi ufundishe watu wawe imara, inatoka ni kwa mwalimu mwenye kusimamia kanisa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameweka vitu vya ajabu ndani mwetu. Huyu iko na macho, anaweza kuona sana, na anaona mtu mwenye kuwa na pepo, lakini hana nguvu ya kutosha pepo, lakini ana macho ya kuona. Huyo anaweza kuwa iko na nguvu ya kutosha magonjwa, lakini haoni magonjwa. Kusudi sasa Kristo asimame, inadai mwenye kuona aone, mwenye kugusa aguse. Kristo apewe sifa.
Amina.
Hasa unakuta hata manabii wengi wanajifanya manabii kwa sababu wana macho ya kuona, lakini hatoshi pepo. Ndio unakuta iko na kanisa, anaombea pepo, ziko mkanisa hata miaka mzima mtu pepo haitoki, anaiona lakini kuitoa haitoki. Inabidi ashirikiane na yule ambaye anayegusa. Haleluya.
Amen.
Akishirikiana na yule anayegusa, pepo inatoka. Ni kusema huyu aliona, huyu anatoa, jina la Bwana linabarikiwa.
Amina.
Yaani hii kazi inayofanyika hapa haiko ya kwako baba, haiko ya kwake yeye, ni ya huyu aliyezani yeye. Tuko ndani ya kanisa yake. Picha itaenda ni ya kwako, ya kwake. Aliyetumika alitumika, aliyebarikiwa anabarikiwa, na wote wanabarikiwa. Unaona jinsi Mungu anakuwaka. Mungu hana na upendeleo watoto ya Mungu. Anayeneemeka ni hao wote ambao wanahudhuria hii. Kwa maana ile siku ya hukumu wataita mbingu zilizo juu na nchi wakuje kukushuhudia. Sasa yule aliyekufundisha haiko njia atakushuhudia, watakao kushuhudia ni wao. Hii ni mbingu msemo za roho, huku ni dunia msemo za nini? Za mwili, ambao wako wanafanya kazi ya kushuhudia wanani? Hawa wanaohitimu leo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani ndani ya Mungu wewe una kazi, yeye ana kazi, sisi sote tuna kazi kwa ajili ya hawa. Tunaona kama kwamba sisi wote tunafanya. Kwa maana hatuwezi kujipigia makofi kama sisi wote tumetumika.
Amina.
Yeye amesoma lakini anakewa anayemshuhudia ni wewe. Ni wewe ndio unamshuhudia yeye. Kwa nini hawangemaliza kule kwa shule lao na wavale mule mule masomo na wapewe vyeti kule kule na tuishie kule kule? Sipangivifanya. Kwa sababu alijua kwamba kuna kazi nyingine ambayo inabaki ifanye nini? Ifanyiziwe.
Yaani ndani ya Mungu maombi yangu na maoni yangu, unaponyanyuliwa leo, wewe ambao uko hapo usifikiri Mungu amekusahau, na wewe kesho Bwana atakunyanyua. Usione huyu anatangulia mimi ninabakia, hapana, na wewe kesho utanyanyuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ni yeye, kesho anakuja kukunyanyua na wewe akupeleke mahali hapa. Na yeye yule ambaye atakapokufikisha mahali hapa, na wewe unatoka unaenda kuleta wengine. Yaani tunapandishana, tunapandishana, tunainuana, tunainuana, na utukufu wa Mungu unaonekana.
Amen.
Ndio objective ya kwetu. Amen.
Amen.
Tukitembea hivyo tutaokoa kanisa, tutaokoa ulimwengu, tutaokoa hata serikali yetu, na watu watatupenda zaidi. Na mnapofundisha neno la Mungu, hapana kufundisha hata dini umetoka. Ndio kwa maana mahubiri yangu hapa siyahubirie kwa njia ya dini, ninahubiri ni neno la Mungu ambalo linatupatanisha hapa sisi sote. Kwa maana mchungaji haiko wa umoja tu, wala haiko wa kanisa moja tu. Utaenda kuikeli pepa nasikia tuko mchungaji bana kuita sema baba hapa piko mgonjwa. Hata mataifa atakuita. Kusema huko mfanyakazi wa kanisa, mfanyakazi wa mataifa, mfanyakazi wa nini? Wa serikali. Yaani serikali ikikujua tu itakuita. Baba amenishuhudia ushuhuda mmoja, asema hapana, humu serikali tunahitaji watumishi wa Mungu kama ninyi, muwe karibu yetu, Mungu natushauria. Tunaona kwamba na sisi wasione tu umehitimu leo, hii vazi kisha kuhitimu utaiondoa. Amen. Lakini kazi inabaki ni ndani yako, kile ambacho utakachoonesha mataifa, ile mwenendo utakayotembea nayo ndiyo itavutia watu na waleta kwenye shule. Sina mengi, ndio nilikuwa nayo haya kwa ajili ya siku ya leo. Neno la Mungu nafanya nini? Linafundishiwa. Yesu amesema kwamba maneno niliyowaambia ninyi nimetoa kwa nani? Kwa Baba. Hakuna hata neno moja niliyowaambia ninyi ambayo Baba hakunifundisha. Ndio tulijua kwamba Yesu amefundishiwa. Nikusema na wewe kusudi umjue Mungu kweli na umtumikie vizuri, soma. Mtu asikudanganye ya kwamba sio neno la Mungu alifundishiwe. Neno la Mungu linafundishiwa. Angalia toka Musa, tuanzie hata kwa Musa tu. Musa alitembea na nani? Alitembea na Aaron. Eh? Musa hakutembea na Yoshua na Kalebu. Wote hawakuwa wanafunzi wa Musa. Elia hakutembea na Elisha. Elisha hakutembea na Gehazi. Kwa nini? Walikuwa wanatembea tu wanafanya kazi gani? Ukitafuta kuwa mchungaji mzuri ama mwalimu mzuri, unaposimama kwa kanisa, tafuta mwingine wa kusaidia pale. Unapofundisha, tafuta mwingine ataingia nafasi yako. Bwana akikuita, kazi iendelee. Amen.
Amen.
Na ninyi hapa mnamaliza, si kwamba mkamate vyeti mwende mviweke. Vyeti ni alama ya kuonesha kile ulipo, lakini kazi iko ni ndani yako. Amen.
Amen.
Usiende kuketi kunyumba aseme napata karatasi kitanisaidia kupata kazi. Wewe ndio usaidie wengine. Tuingize neno mahali pote. Wachungaji wakiwafungulia mlango, mwende mfundishe watu neno la Mungu. Wakati shule la VBC lilikuja kwa kanisa yangu, nililazimisha kanisa yote isome na wote wako na madiploma. Amen.
Amen.
Na tukalazimisha wale wenye kuwa na pesa walipie wale wenye hawana, lakini wote wafanye nini? Wasome. Kwa maana cheti hakitakosa kuwa na thamani huko mbele tunapokwenda kwa safari. Haleluya.
Amen.
Shule lote lina thamani yake. Ukiwa na karatasi, hata usome upate umalize shule, lakini hauna karatasi, hautaonesha mtu kama umesoma. Namalizia ujumbe wa mchungaji ambayo alikataa kusoma hii shule, akapewa neema kaenda Ulaya. Mke wake alisoma, alipata degree. Hivi yule mama ni reverend wa kanisa Kanada. Mume wake akanambebea Biblia, ambaye alikuwa mchungaji mkubwa hapa Burundi. Yeye ndiye akanabebea mke wake nini? Biblia. Huyo mzungu aliwapenda. Wakati alimuona Gisa kanahubiri, akamwambia kuna province moja huku tunakosa mchungaji wa kusimamia ile nani. Leta vikaratasi vyako Vya shule nivibebe kwa viongozi wa kupatia ile province, uende kuishi na familia kule, mulee ile kanisa, kanisa la wazungu tu tu. Yule baba akasema mimi sina diploma. Mzungu akashtuka, hauna diploma? Sasa haya maombi unayohubiri umeyatoa wapi? Umeyafunzwa na nani? Basi yule baba, yule mzungu akamwambia, ningejua hivyo kwamba sige hata madhabahu hatungekupatia. Kisha mke akaenda kwa yule mzungu akamwambia, mimi nimesoma, niko na vyeti. Akaonesha vyeti ambavyo alisoma navyo. Mzungu kuangalia hivi akasema, yes, yes. Hii kweli kabisa hii. Yule mama wakamchagua, wakamuinua, wakamfanya reverend wa hiyo province kwa hiyo kanisa. Wakampa gari na nyumba. Unajua Ulaya ni 50-50, pia mwanamke au mwanaume utatia mgulu. Kaunti ya kwake wewe bwana utaenda kutosha mo pesa. Sasa yule baba njaka anabebea bibi nini? Biblia. Akamwambia unitie basi niwe sekretari wa kwako nisikose kazi. Akaandika barua aseme, mtumishi wa Mungu, mahali pote utakapoenda sisitiza, ambia ndugu zangu watumishi wasome, ingalau wao hata na karatasi moja ya kuonesha kwamba walisoma Biblia. Kwa maana leo niko kwa asili yetu ya Kiafrika, mwanamke hawezi kukutawala, lakini huko niko natawaliwa na mwanamke kimungu na kinyumbani, nampigia pasi reverend aende kuhubiri, anavaa vizuri, kwa maana kula kuna baboi. Reverend anamwambia niko na chimbua maandiko hapa ya kuhubiri. Sasa wewe goma ile nguo, nitapiga pasi ile nguo pale. Na mimi naenda kabisa nanyosha. Haleluya. Na mimi nawatakia ninyi wote msome. Mungu awabariki na abariki neno lake. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amina, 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 amina.
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Hebu tupige mikono kwa ajili ya neno. Kwa kweli mwalimu wetu alikuwa wazi na maneno yake yalikuwa ni radi. Inawezekana wewe umesikia maneno kijuujuu, lakini kama nilikuwa nikiangalia watu na nyinyi kama mlikuwa mnaniangalia mimi, nilikuwa mwenye huruma, kwa sababu nilikuwa nasikia neno alilolitoa kama vile radi. Yohana Mtakatifu, aidha Yohana Injili. Yohana Injili anasema hivi: ninyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni lolote. Ombeni lolote. Ni 15 haya yake ya 7. Ninyi mkiwa ndani yangu. Amesema kwamba alipokuja jamaa alikuja kwa sura nyingine, akasema wajamaa wamekosea hawa. Akajiweka yeye kuwa nani? Kuwa mzabibu. Nyoka akashindwa kula mzabibu. Ina maana nyoka haonaki mzabibu kama una utamu. Lakini ana haki ya kula nini? Mavumbi, kwa sababu amepewa mavumbi. Mungu alimwambia kwamba utatembea kwa tumbo na mavumbi utakuwa. Yes. Iko na haki zake zote. Lakini Yesu, Mungu akaona pana, hata nifanye huyu atakayekwenda au nini mzabibu na mimi niwe mlimaji. Mlimaji wa kwanza alikuwa aventurier. Adam alikuwa aventurier. Sasa hakufanya nini? Hakutekeleza aliloambiliwa. Mungu akajiapropia vitu vyote, akajiwekea vitu vyote ni vya kwake. Na ni lazima mtu akikosa mara ya kwanza, mara pili hawezi kumpa. Amesikia aibu Mungu alipokuja kwa Adam akamwambia, Adam, Adam uko wapi? Baba, nimekula tunda. Mjinga nani alikwambia? Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inatufariji, ombeni lolote mtu akiwa ndani yangu na maneno yangu akiwa ndani yake, ombeni lolote sans exception, bila utofauti wowote. Kwa hiyo tungana nafasi nzuri ndugu zangu ya kupata walimu wazuri kama hawa.
Ya kupata watu wengine ambao tumewajenga kama hawa, ya kupata viongozi ambao wamesikiliza neno la Mungu kama hawa. Kwa hiyo ni mioyo yetu sasa tujiandae. Kwa nafasi hii tunakuwa na waraka haraka. Nitamkaribisha ndugu mheshimiwa mkuu wa Umoja wa Makanisa. Ana neno ambayo anatamani aliongee mbele ya wajoli wa Mungu. Ana neno ambayo anatamani aongee mbele ya watumishi hawa ambao wamekuja kuhitimu kwenye karakana hii ya leo. Karibu kiongozi, kwa heshima na taadhima, kwa neno lako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nzuri, siku ya kipekee ndani ya kambi yetu ya Nyarugusu ambayo imekuwa ni siku imetuongezea idadi ya wasomi kiroho. Mungu awabariki sana. Acha nishukuru Mungu kwa sababu tumeona mzee wetu kutoka Uvira, na vile vile nimshukuru mzee wetu ambaye ni msimamizi, ni principal wa shule hili la VBC hapa kambini Nyarugusu, pamoja na timu yote ambayo inaungana na yeye. Kama mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa, acha nishukuru mkutano mzima sababu tumekubali mwaliko wa kuja kuona kile ambacho ndugu zetu walikihangaikia miaka ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wetu leo hawa, niko kwenu na wachungaji wa makanisa. Hapa kumesemwa neno nzuri sana, na nikiangalia malaika alipomwambia Zakaria baba yake ya Yohana Mbatizaji kwenye sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi 16, malaika akamwambia Zakaria kwamba na huyu atakuwa mkubwa machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. 16 ikasema na huyu atamrejeshea Mungu wana wa Israeli. Amen. Kazi ni ya kurejesha watu kwa Mungu. Mission principale yetu watu wafike mbinguni. Lakini nimeanzia hapa na wachungaji sababu gani? Hapa nina mwaliko. Niliumia sana huu mwaliko sikuutekeleza. Huu mwaliko soma wapi? Twende haraka, muda umeenda kabisa.
Shirikisho la mpira wa miguu kambini Nyarugusu. Email hiyo aliko haina namba. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Nyarugusu, Shirikisho la mpira wa miguu kambini Nyarugusu AFCON inayo heshima na taadhima kubwa kukualika kushiriki sherehe ya fainali ya ligi ya AFCON Cup itakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi wa 3 2019 kuanzia mida ya saa 8 kamili.
Yeah. Nimesema nimesikitika sababu ni miaka kadhaa tupo kambini, wachezaji wa mpira hawajakumbuka kanisa, hawajakumbuka wachungaji wa kanisa kwamba leo ndio tunafika kileleni cha timu cha mchezo cha zoezi, sijui mnaita ndo competition, tournoi, sijui nini. Lakini wakanitumia jana usiku mwaliko kwamba kabla ya kuingiza wajuari kucheza, baba mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa unastahili kutoa neno hata kwa dakika 5. Nikasema asante, ametoka wapi haya? Sasa kama niko kwenu na kwa wachungaji, baba amesema kitu kizuri sana. Hata mimi nilipitia hapo hapa kambini. Wale wenyeji wa Nyarugusu, sijasema Burundi na Rugufu. Mimi nilisimamia timu inaitwa ya KLMN. Na mimi Mungu alinielekeza haya haya. Haya haya. Tulikuwa na Profesa Semene, alirudi Kongo tayari. Lakini watu walisema president, tutacheza bila ka kitu kadogo. Nikasema hapa mmefika sasa. Hapa ndo mmefika. Watu wa Resheshe walipata mganga kule. Ewe basi. Nikasema ngoja niongee sasa na mshauri wangu. Nikamuita Profesa Semene kwamba bwana, sasa haya mambo mbona tunaenda kipagani sana? Yaani mpira tuuache tu kwa wapagani, wa Kristo wasishiriki katika zoezi la mpira.
Kwa nini hata wachungaji wanaweza kufanya timu ya wachungaji na wanacheza mpira? Tunafanya mazoezi kwa ajili ya kukuza mwili wetu upate afya, lakini kinachofanyika ndani ya mpira ndicho kibaya. Hatuendi huko kutafuta hizo dawa. Wewe ndio waambie kwamba tayari tumetengeneza, tumepata, alafu waende ndani ya uwanja tu wacheze tena hapo hapo MN. Oh, president wetu mzuri sana, wakanifurahia kabisa. Kuingia mle tulicheza na AFD.
Vive!
PHN.
Vive!
Equip.
Vive!
Global Leadership.
Vive!
Glory Ministry.
Yes. Aha, wakija hapa itakuwa nzuri.
Kusema kwamba yule ambaye nitaita jina yake atapita kwa viongozi wanamsapoti. Amen. Wanampa pongezi, yani wanampatia pongezi, wanampongeza. Amen.
Halo. Tangu sasa mmehalalishwa kuwa wahitimu kamili.
Mimi na yule jamaa mmoja kwanza tu. Unasikia? Ujiandikishe kwa sababu halafu sikiliza. Dakika yako tu bora
Kidogo kidogo. Sasa ukitoka kwenda vigelegele sasa unakuja kukumbatia. Si ndio?
Eh.
Hii hapa ni masters. Warefu sana kabisa hawa. Hawa watoto pata hivi. Lakini pia hata hawa walio nyuma wakimaliza kama jinsi wamemaliza wataingia kwenye mfumo huu. Na wewe kama uko out of system, tafadhali njoo ujiandikishe. Lakini hivi ndio tunatoa kwa leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeona dunia?
Ndio.
Mmeona?
Ndio.
Mmeona?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamjakubali? Mmeona? Mmeona? Mmeona?
Ndio.
Tunageuza mbingu na yenyewe hiyo. Mbingu umeona? Bwana Yesu asifiwe.
Aha, afadhali. Sawa.
Yes. Mwiseme kwamba kwa ndio umetoa kwanza ndio na alama nyingi kuliko wengine. Vitu vya Biblia tunaanza na majina peke yake. Mseme wanani leo hiyo wapata wa kwanza. Ni nani wana akili kweli? Ndio maana sio mwisho. Achana na hiyo taarifa. Tunaita kulingana na majina sisi tuliyopanga sisi wenyewe.